Yes, mambo vipi mtazamaji wa Maridadi TV? Hii ni The Icon. Aha, mtangazaji wako ni mimi William G Kibacha, ukipenda niite King Swaga. Kama kawaida, shout out sana kwa wenetu ambao wanaendelea kushow love kule YouTube, kusubscribe na wanadondosha komenti zao kila siku. Leo tuko na msanii kutoka Geita, huyu anaitwa Apple Flavour. Apple Flavour, mambo vipi?
Safi, tunakuaje?
Mambo yanaendaje baba?
Ah, namshukuru Mungu.
Kama kawaida.
Ya, safi sana.
Hatuonani shehe.
Ah, mambo ni mengi, mambo ni mengi, afu muda wenyewe ndio ishakuwa mchache. Vitu pambane kwa kila kitu. Yeah.
Sawa sawa. Apple Flavour una tattoo ngapi mzee mwilini mwako?
Oh. Tattoo ninazo nne.
Nne.
Yes, nne.
Kwa haraka haraka, ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Kwanza mama, ya pili mimi mwenyewe Profesa, mtoto wangu, na nyingine ya mwisho kabisa ni nina target ya kampuni yangu, na waza nije kampuni yangu moja kubwa sana.
mambo makubwa.
Ya ambayo ina
Shemeji hayuko, shemeji ni kitu kidogo sana.
wana mambo kina Neema ya nini? Hamna.
Ya nne umesema ya mwisho ni hiyo ya kampuni yako.
Yeah.
Unadanganya bwana Apple bwana. Hii sio tattoo hii.
Unaona Apple hii mama Apple ya kampuni hii hapa mitindo huru.
Hii. Hii ndo kampuni.
Hashtag ni huku mama alafu Apple.
Alafu hii
Mtoto mtoto kampuni.
Shemeji hayupo japo ameleta watoto.
Sasa mimi kaita watoto tu basi ajili huko huko.
Na tukisema kwamba Apple Flavour kila mwanamke ambaye uko naye tupachike tattoo mwilini mwake. Wewe unafikiri ni sehemu gani ya mwili wako itabaki wazi?
Kwangu mimi haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu siwezi nikachora tattoo ya mwanamke.
Una
Mwanamke huyo ambaye ni mama yangu ndo ataandika.
Ambaye tattoo yake tayari ipo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo shemeji asiote.
Sasa shemeji, tayari alama yake tattoo si mtoto. Tattoo ndo mtoto huyo hapa tayari. Kwa hiyo shemeji atakaa kwenye majina ya mtoto tena hivi.
Sasa na nikwambie tu kwamba ulikuwa ni mmoja kati ya wasanii wa Geita Star. Si ndio?
Ndio.
Tungeomba kwa kifupi sana utuambie kwamba imekuwaje ukaingia Geita Star na nini kimeendelea mpaka sasa upo kwenye hatua gani?
Geita Stars ni kundi ambalo tulilianzisha pamoja tukiwa kama watu saba. Tulikuwa saba mara ya kwanza. Namna hiyo kila mmoja akawa anazidi kutoka kwa namna yake na jinsi anapohitaji iwe kwa maisha yake binafsi. Baada ya hapo tumeendaenda ikafikia kwangu na mimi nikatoka kulingana na kwamba na vitu vyangu mwenyewe binafsi ambavyo nahitaji kuvifanya kwa wakati wangu huu huu na unahitaji kufanya nikiwa mwenyewe. Kwa hiyo namna hiyo
Kwa mpaka dakika hii tunavyoongea hapa ni kwamba wewe sio msanii tena wa Geita Star.
mimi sio muhusika Geita Stars wala mimi sipo Geita Stars.
Mikiki mikiki ya kujitoa Geita Star imekuwa rahisi kiasi gani? Kwa sababu tunajua watu wakiwa kwenye makundi bwana. Kujitoa kwenye kundi kunakuwa kuna mikataba na taratibu nyingine za kukusaini.
Okay.
Na kujitoa pia kuna taratibu zake.
Ni kweli.
Imekuwaje mpaka umefanikiwa kutoka huko?
Ni kweli kulingana na kwamba kila kitu kina taratibu zake na mimi nazijua taratibu. Bahati nzuri nilikuwa ni kiongozi wa lile kundi, nilikuwa mwenyekiti. Sawa. Lakini mbali na mwenyekiti ule, sio kwamba eti kwa sababu najua nikaamua kutoka kibabe. No. Nilijua kabisa naweza nikatoka kwa njia moja mbili tatu na nikaamua kutoka kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa kuwa kauli yangu ilikuwa ni kwamba nahitaji kutoka, haikuwa ngumu kwao kwa kuwa wao na mimi tulianzisha kwa pamoja. Hatukuwa na misingi kwamba wenyewe walikuja wakanichukua wakanijenga wakanipeleka sehemu fulani wakafanya kitu fulani. No, tulitengeneza kwa pamoja tukaenda. Kwa hiyo nimewaacha wakiwa salama na mambo yao na mambo ya Geita Stars yote ambayo mimi niliyafanya na wao waliyafanya, wakabaki nayo na mimi nikatoka kama nilivyo. Kwa hiyo sikuwa na nani chochote ambacho kilikuwa kinahusiana na Geita Stars. Mpaka sasa sina hicho kitu. Yeah.
No beef.
Yaani beef tena kwanza kabisa mimi na yani siliwazi kabisa na hakuna.
Kwa hiyo sasa hivi tukimchukua Bivani, tap, Joe Apple Flavour fanya kazi, mzigo unaenda kama kawaida.
Tena safi kabisa kama zamani.
Bwana Bonizo, Joe bonge hapa chorus.
Ya mapicha safi tu, tunakutana tunafanya, wala hamna shida. Safi tu yani tuna
Tumekuwa tumewaona Geita Star kwenye mikutano mingi ya serikali, mama kija, mara Mwenge, mara nini mara nini. Ni wazi kwamba kuna kitu kilikuwa kinaingia mule kwenye kundi. Mlikuwa mnagawana vipi hichi kipato?
Siku zote lazima kundi, kama ukishasikia neno kundi lazima kuwe kuna uwekezaji. Si ndio? Kuna baadhi ya vitu mpaka unatuona tuko pale tunaenda kuipata ile pesa tuliwekeza huku, kuna baadhi ya vitu vilitumika. Kwa hiyo inapopatikana lazima mgawanyishe katika matumizi na kinachobaki lazima tugawane ili tuweze kukidhi mahitaji yetu, kwa sababu tunafanya kazi na tunatumia muda pia. Kwa hiyo tulifanya hivyo kila kazi tulikuwa tunaifanya, japokuwa tulipata kwa kiasi fulani kulingana na situation ya mazingira ambayo tulikuwa tunaanza nao. Unajua ukiwa unaanza lazima kuna namna fulani utaitamani brand kubwa zaidi, lakini huwezi kupata kwa wakati huu ambao unahitaji. Kwa hiyo haya mambo ya kupata kipato na kugawana namna gani Kulingana na kipato na matumizi. Sometimes unaweza mkaishia kwenye matumizi tu ambayo mliyafanya huko, ikaishia hela huko na mambo mengine kaendelea.
Ukimsikia mtu anakuambia kwamba bana Apple Flavour aliingia Geita Star pale kutafuta jina, kutafuta mafanikio. Sasa ameshapata mafanikio, ameshapata jina, ameamua kuwaacha wenzake. Atakuwa amekosea au utamweka vipi sawa?
Kiasi chake atakuwa yuko sawa, kiasi chake. Kuna asilimia kadhaa zitakuwa zinamsupport, lakini kuna asilimia kadhaa ambazo zitamtaka tena aweze kumjua Apple Flavour kabla ya Geita Star, ambayo itamprove kabisa mimi ni Apple Flavour ambaye nilikuwepo toka kipindi hicho na mpaka sasa Geita Stars zinapatikana. Apple Flavour naye alikuwa na mchango wake, na pengine Geita Stars inaweza kujivunia pia mchango wangu kwenye kuwepo pale, kwa sababu hatukuwa wachanga kiasi hiko mpaka tunaitengeneza Geita Stars. Tulianzia pale tulipokuwepo ili kufika ambako tunataka kufika. Yeah.
Okay, ni nani yupo nyuma ya kundi ya Geita Star ambaye anasababisha mbanga zote zinaenda sawa? Kuna watu ambao wako nyuma ambao wana support, na kama kuna watu wapo pale nyuma, wamejisikiaje au wamelipokea vipi swala la kujitoa pale?
Watu wanaosupport Geita Stars ni sisi wenyewe. Ni nguvu, maarifa, juhudi, ubunifu. Hivyo vyote vilisababisha Geita Stars ika rise up. Na mtu ambaye alitusupport mara ya kwanza kabisa alikuwa ni mkuu wa mkoa. Alitusupport baada ya kuona kitu ndani yetu akasema ni nzuri, kwa sababu tuli nadhani kama ulifuatilia vizuri, mara ya kwanza kabisa kitu ambacho kilitutoa sisi ni wimbo wa Mama Samia ambao mimi ndo niliimba chorus mimi ule wimbo. Baada ya kumwambia Mama Samia, mama akaona kama vile kuna kitu afu ni safi tu, mbona hii, akatupa fursa na sisi tukaitumia vizuri, hatukuchezea fursa. Tumeitumia fursa yetu na jinsi tulivyoitumia ndivyo ilivyotupeleka pazuri zaidi. Kwa hiyo support tulipata kwa mama, na mpaka sasa hivi nashukuru sana Rosemary Senyamule kupita katika mkoa huu na kutusupport. Sawa, japokuwa wengi walitamani kusapotiwa na mama, lakini alianza na sisi ambao tulijitokeza na tukafanya. Wanasema siku zote tumia fursa, tuliitumia tukafika pale. Na
Geita Star ni kubwa, ni kubwa kwa sababu tumeona kila mama akija, kila shughuli yote ya serikali ikifika Geita lazima nyie muwepo pale.
yani kweli.
Imekupa nini mpaka sasa hivi?
Imeniongezea familia ya muziki. Wanafamilia wa muziki wameongezeka wengi sana, na kiasi kikubwa serikali imenitambua kwa kiasi kikubwa, imetambulika kupitia Geita Stars. Sawa. Kwa hiyo wadau wa muziki ambao wanapenda muziki wameongezeka, lakini pia nimetambulika kiukubwa, japokuwa nilitambulika kama Geita Stars, lakini kiufupi ambaye atanifuatilia kutoka Geita Stars mpaka huku nilipo atakuja kugundua kwamba mimi ni Apple Flavour, sio Geita Stars. Geita Stars ni kundi tu kama kundi ambalo tunaweza tukaingia na kutoka. Vizazi na vizazi vinaweza vikaja vikalitumia ile jina pia. Kwa hiyo mimi nimetoka, nafasi inaweza kupatikana mtu, inaweza kupatikana akapatikana mtu mwingine akafika akafix na akawa bora zaidi.
Unadhani kuna kitu atakuwa amepoteza Geita Star?
Ya, kila mtu ana umuhimu. Yaani wanakwambia siku zote kichungu au kitamu kina sababu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata kama mimi nimetoka nilikuwa ni mchungu, ule uchungu wangu umefanya nini? Umekosekana, si ndio? So na believe kwao kwamba kuna sometimes wananimiss kilo safi, wananimiss. Lakini kilo mbaya sijui. Kilo safi mimi sometimes nahisi wananimiss. Lakini tukirudi nyuma kwenye uhalisia mimi mwenyewe na wamiss pia, kwa sababu kuna ukweli wao na umuhimu wao. Si ndio? Kuna moment tuliishi tukafurahi kwa pamoja. Kwa hiyo hivyo vitu mimi kwangu vipo, na what I believe, kile ambacho naamini katika peace. Sijui leo na kesho kutwa tutakutana wapi, sijui tutafanya nini. So mimi kwa maisha yangu yote huwa naamini kabisa hizi bifu, sijui mambo gani waga ni mambo ya kuweka pembeni, maisha yaendelee.
Umeshatoka sasa hivi kwenye kundi, unajitegemea.
Ndio.
Changamoto ni nyingi sana. Nani yuko nyuma yako anahakikisha kwamba sasa Apple Flavour anafikisha malengo yake?
Mimi walioko nyuma yangu sana sana ni mashabiki zangu. Mashabiki zangu ambao ni hawa ambao wanahesabika kwangu, ambao wanajua kabisa Apple Flavour leo kafanya nini. Nikiposti kabla sijawapostia inbox, wao wanajua kabisa Apple kafanya nini. Si ndio? Na wana tension na mimi day after day. Hao ni watu ambao wa kwanza kabisa wapo nyuma yangu. Cha pili ni hao ni wa pili. Wa kwanza ni Mwenyezi Mungu. Siwezi nikasema kwamba wa pili bila Mwenyezi Mungu. Wa kwanza ni Mwenyezi Mungu ambaye ananisimamia mimi na kunipa uhai kila siku, na hii talanta alonipa. Wa pili ni mashabiki zangu. Sawa. Na watatu ambaye anaweza akawa anasakafia baadhi ya vitu ambavyo pia pengine anasikia mimi navifanya na nini, mamangu na bro wangu akiwa pembeni pale, producer huwa anasupport kile ambacho anakuwa anakifanya. Kwa hiyo maisha yangu kiujumla yamejawa na package kama hiyo. Juhudi zangu pia zina support, zinasakafia sehemu kama zile. So tuombe uzima.
Okay.
So yeah.
Tukimbizani na mziki tu kila siku.
Yeah.
Kuna mbanga nyingi watu wanafanya kuhakikisha kwamba mambo yanasogea. Nje ya mziki kuna kitu gani kingine unafanya?
Nje na muziki mimi ni mjasiriamali. Mimi ni mjasiriamali mmoja mzuri tu, tena kitakatifu kabisa.
Kwamba nitasikia Apple Flavour anauza mayai.
Barida.
Apple Flavour anauza mikate.
Barida. Yaani safi safi tu kwangu.
Hivi hiyo inakuwaje? Kwa sababu watu wanasemaga kuna kitu kinaitwa brand kwa msanii. Hivi hicho kitu unakielewa vipi kwamba ukishakuwa msanii mkubwa au ukishakuwa mtu tayari ambaye unatambulika kwa watu, kuna baadhi ya vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya. Kuna watu wanaamini kabisa kwamba akipita kakuta unakula kwa mama ntilie, anashangaa, Apple Flavour anakula kwa mama ntilie. Sasa unaweza vipi kufanya hizi shughuli nyingine za kijamii? Changamoto gani unazipitia kufanya hizi shughuli nyingine za kijamii ambazo zinakuingizia kipato kila siku? Kwa sababu kuna uwepo Flavour ndani yako.
Maisha ni sawa, yeah. Maisha ni sawa, maisha huwa hayadanganyi. Kuna nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi, eh? Ikifika wakati wa kulia huwezi kulia kistaa. Utalia tu. Utamwaga machozi, sura yako itabadilika.
Hamna brandi.
Ya namna blandi pale. Hiyo ndo meaning halisi ya maisha. Ikifika muda mimi natakiwa kutafuta maisha, huwa simuonei aibu nani. Kwamba kuna pisi fulani ikiniona, da, huyu ndo blue sijui nani. Mimi napita hapo hapo, kama ninasomba takataka nitasomba. Alafu kesho na kesho kutwa tutakutana online, wewe una bando mimi na bando. Hujui mimi nimelitoa wapi.
Sahihi.
Kwa hiyo ndo maisha ambayo mimi naishi. Huwa siishi kwa kuangalia nani anasema nini, anafanya nini. Ninacho focus kwanza kabisa ni kutoboa ambapo nahitaji kupatoboa. Kama Yesu mwenyewe alifanyiwa mambo yale, mimi ni nani haswa?
Alifanywa ukuda.
Mimi ni nani haswa? Kwa hiyo huwa situkuzi sana misemo. Maskini jeuri ni msemo tu.
Kwa hiyo Apple Flavour asubuhi kaamka na mayai yake, anauza kama kawaida. Kaamka na mikate kama kawaida.
Yaani mimi tena niweke tu wazi. Mimi biashara yangu mimi ni mtu ambaye natengeneza barafu, ice cream. Nina mashine ya chopstick natengeneza. Kwa hiyo ndo maisha yangu mimi. Nikiamka nazipigania 100 200 zile ziingie, zikishaingia safi, bi mkubwa hapa tumeweka mezani, tunafanyaje? Safi safi, mimi ni maisha ndio mema. Kama nimepata hela studio humo, naenda najichanga.
Ya, kuna mtu atakuwa anajiuliza sasa hivi, ina maana barafu tu zinamfanya huyu jamaa anaenda kurekodi ngoma kali, anafanya vichupa vikali.
Yeah.
Kweli?
Yeah, of course, barafu umefanya ujasiriamali kama huo. Na wanasema siku zote ukiheshimu pesa ndio utaiona pesa. Hakuna pesa ndogo. Utachokipata ndio hicho hicho. Tunaona ndugu zetu mabosi wakubwa hapa Tanzania, Afrika, wanachotafuta wanatafuta ile 100 200. Si ndio?
Sahihi.
Ile 100 200 ambayo ndo bado bosi mkubwa nini? No, ni jinsi wanavyoiheshimu pesa na kuiwekeza na akili pia, kwa sababu unaweza ukapewa pesa akili ya kuitumia una. Ni namna gani uweze kuikuza pesa?
Yes, hii ni Maridadi Online TV. Msisahau kutembelea page zetu Instagram Maridadi Online TV, YouTube Maridadi Online TV, bila kusahau kusubscribe, dondosha comment yako pale, kwa sababu tunahakikisha kila siku tunakuletea package nzuri kama hii hapa. Apple Flavour amekusanua sasa kwamba barafu pia ni mchongo mwanangu. Barafu inamfanya jamaa anaenda studio, barafu inafanya mbanga nyingine zinaenda, au sio babu?
Yeah.
Hebu turudi kwenye mziki Apple Flavour. Hii swala la kurekodi Geita au kurekodi kanda ya Ziwa tu, linakuwa limeletwa na nini? Ni matabaka au shida inakuwa ni nini? Tunategemea Apple Flavour atoke aende akarekodi mbali, Aende akarekodi na S2Kizzy, aende akarekodi na maproducer wengine wakubwa ambao wanafanya vizuri kwenye industry.
Kabisa.
Sasa hii inakuwaje? Ni kipaji au ni uchumi unakataa kutufikisha huko?
Yote ni sawa, yote ni sawa, lakini asilimia kubwa ni uchumi. Asilimia kubwa ni uchumi kwa sababu sometimes wote tunatamani sana kufanya vitu vikubwa zaidi. Si ndio? Tunapothubutu, tunafanya vile ambavyo mnaviona. Kwa hiyo huwa ni Mungu tu ndo anabaki kujalia ili mengine afanyeje yatimie. Ndio maana sometimes kwenye mikoa nyingine unaona wasanii wanatoka, wamesaidiwa, wamefanya nini? Ni kwa sababu nafasi ilifika na wakati wa Mungu ulifika, mambo yakaendelea. Kwa hiyo vipaji, kipato ni vitu ambavyo vinaenda the same same. Si ndio? Japokuwa kipato kinaangaliwa sana sasa hivi. Unaweza kuwa na kipaji sawa, lakini ukasota sana na kipaji kaja kuonekana ni baadaye sana. Ukaona jamaa akaona acha ni yani ushachakaa sana.
Ushachakaa, ushaumia.
Na sometimes umekata tamaa. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi asilimia kubwa unakuta kazi zinafanyika nyingi Geita. Mimi sio kwamba nimefanya kazi Geita tu peke yake. Mimi na kazi zipo mbele nyingi tu nimefanya. Nimefanya WCB, nimefanya pale kazi. Nimefanya kazi ikaenda viral, ikaleta shida kidogo kwenye mitandao na nini. Nikafanya kazi na mkongwe kwenye kazi Bob Junior. Zamani huko bado anatoka kina Diamond, yes, Shaba Records, yes, nimefanya.
Sharobaro Record.
Nimefanya kwa Yogo.
Bado hata kina Stukizo naenda kwa Yogo kufanya kazi. Kwa hiyo hizo mambo nimefanya, lakini huwa pupa sio issue sana. Sometimes inabidi una target, unafanya ni kipi, unatoka wapi, unafanya kipi. Na mipango nipo mingi sana ambayo nimepanga.
Yeah. Hivi inakuwa ni lazima utoke Geita uende Dar ndio ufanikiwe kisanaa?
Of course wanakuambia sogelea mafanikio ili ufanikiwe.
Unasubiri nini sasa?
Shida sio shida, niseme ni mipango.
Oh, wateja wangu wa barafu.
Ni mipango. Hapana, sio wateja baba. Kwa sababu lazima nitanue biashara yangu, lazima nihakikishe biashara yangu ina misingi imara, japokuwa changamoto ni nyingi. Na kila biashara ina changamoto. Kwa hiyo mimi mbali na muziki, biashara yangu ninavyoifanya, naifanya kulingana na muziki wangu ninavyofanya. Lazima niheshimu biashara yangu, lazima niheshimu kipaji changu. Kwa hiyo vyote hivi nivipeleke, lazima nivipe mipango thabiti ili niweze kufika napotaka.
Tutegemee sasa kuna siku utakimbilia Dar es Salaam na wewe.
Sio tutegemee. Yaani iko hivi, mimi maisha yangu hata Dar es Salaam yapo. Si ndio? Mimi leo nakanyaga Dar es Salaam bro. Nisiongee kama watu wengine.
Ndio tunaitaka hiyo, wewe ongea.
Yaani nisiongee kama watu wengine, lakini hiyo ukisema nimekanyaga Dar es Salaam bro, yani nisifiche. Sio kizembe. Yaani nafanya bila kuwaza. Na ninafika pale ambapo wewe hutegemei kama nitafika. Pengine mimi sipendi masifa tu, lakini ninaweza kufika ambapo wewe sikutegemea, kwa sababu naamini kwamba ninavyojijenga huku najenga pia na ya Dar es Salaam yafanikiwe. Sio? Na wanangu wengi wa Dar es Salaam na mipango mingi ya kufanya. Yes. Na I know it kwamba mipango yangu mimi ni mipango nondo ambayo nikinyanyuka leo nikifanya, yule ananiwazia mimi nitafanya hivi, anashangaa mimi nimefanya njia nyingine tofauti. So napenda kushauriwa na napenda kufanya pia bila kuhofia.
Tuna ngoma nyingi sana mpaka sasa hivi.
Yeah.
Tuna vichupa vingi sana huko YouTube.
Yeah.
Ni ngoma gani ambayo umefanya ambayo mpaka dakika hii inakupa nguvu ya wewe kuendelea kufanya muziki?
Ni ngoma zote. Zote, zote. Yaani bila mwenyewe.
Na zote umeandika mwenyewe.
Mwenyewe. And sometimes nisiwe mnafiki sana. Kuna baadhi ya ngoma nilizosubutu kufanya kipindi nafanya, nikapewa mawazo. Mimi waga sikatai wazo, kitu kizuri nachukua katika uandishi. Kuna bro wangu X Tiger anatia neno, bwana, hebu fanya hivi mdogo wangu, kwa sababu naye anaimba. Ni producer lakini anaimba. Fanya hivi, na mimi nachukua jambo nafanya kwa sababu ndivyo ilivyo. Uwezo kawa uko furu kwa kila kitu pekee. Lazima kuna mambo fulani yanakuwa yanapelea. Bwana, hapo ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi, safi.
Next Tiger ni producer. Ushawahi kufanya kazi kwa Next Tiger, ukaichukua ukaipeleka kwa producer mwingine, akaikosoa au akatoa baadhi ya vitu, akaongeza vitu na ngoma ikawa kali?
Hapana. Sijawahi kufanya hicho kitu kwa sababu ninapoamua kufanya mimi ndo nilivyo. Ndo na itikadi sijui ndo hizo sijui nini. Mimi sijawahi kuwa na yale mambo eti kafanya nani huyu? Ah, bwana huyu mkali kuliko yule. Ah, sinaga hayo mambo.
Na tuna maproducer wakali.
Ninapokufuata wewe wapo. Mimi ninapokufuata wewe, nimeamua kukufuata na project. Mimi kila project ninayoitengeneza najua kabisa hii inamfaa nani, hii inamfaa nani na nitapata kipi. Kile ninachoenda kukipata ndicho ambacho nimekifuata. Kwa hiyo mimi sina tena yale mambo ya kusema kwamba eti nichukue data sio nikapeleke kwa nani nani nani. No, kama nahitaji yule ndo bora zaidi nitamfuata yeye. So mimi kila producer ana ubora wake na ana nafasi yake. Kwa hiyo nikikufuata mimi, hata producer akinifuata mimi akaanza kumpondea producer mwingine, kwanza nakuona mnafiki tu ufai. Kuna vitu fulani nakupunguzia afu nakushushia pointi za msingi sana.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi tuna ngoma yetu hii moja, ngoma mpya ambayo inaendelea kufanya vizuri YouTube. Kafanya nani ngoma?
Hii moja amefanya P White.
PYT.
Yeah, hapa pa Geita.
Yes.
Yeah.
Video, mpango wa video unakuwaje?
Mpango wa video upo, japokuwa nina hesabu tofauti ambazo sijui na sihitaji kuziweka official. Na hesabu zangu tofauti ambazo nikizifanya nitaongeza baadhi ya kitu. Emoji itatembea na ina video itakuja. Sawa.
Kwa hiyo tutegemee baada ya miezi mingapi au mwaka?
Sio mwaka wala miezi, hivi karibuni. Nikimaanisha hivi karibuni, yani ni kitu ambacho kipo karibu na mimi na kinasubiri maamuzi tu kulingana na mikakati ambayo nimeiandaa. Kwa hiyo mashabiki wanatamani sana surprise. Surprise na surprise iwe nzuri iweze kuwanogesha na kutamani zaidi na zaidi. So day after day mimi kuna vitu naviandaa ambavyo ni mapishi makubwa zaidi.
Yeah. Katika utunzi, uimbaji, kuna msanii labda pengine Tanzania au nje ya Tanzania ambao unamwangalia ambaye ndio unapita mule mule.
Mimi ni mtu ambaye napenda wimbo, napenda vitu vizuri. Napenda vitu vizuri kwa sababu gani? Yaani hata awe underground, nafuatilia muziki wa chini mpaka juu. Mimi siangalia eti sijui eti fulani ndo kafanya, sijui nani kafanya, no. Mimi yeyote anaifanya, mimi nasikiliza. Alafu mimi ni msikilizaji mzuri sana wa hip hop peke yake. Mara nyingi sana napenda sana kusikiliza hip hop.
Sasa.
Nasikiliza hip hop kwa sababu ni life ambayo yaani wamegusa sana maisha na ndio tunavyoishi hivyo. Mara wa yani uweze kukutana na mtu anaimba akwambie eti baby nitakujengea sijui nini nini, au wapi. Hizo ni story tu. Lakini hip hop iko very direct. So mimi naishi maisha hayo na nayahamishia kwenye fani yangu ya muziki wa kuimba, napata kitu cha msingi. Na Wasanii mimi kwamba namwaminia nani namwaminia nani, sinaga hiyo. Mimi anayefanya vizuri ndio namwaminia pia.
Hebu tuongee sasa kiuhalisia na kiukweli kabisa kwamba kuna kipindi upo Geita Star.
Yeah.
Kipindi upo Geita Star kuna issue ilitokea. Producer P White mlifanya naye kazi Geita Star, na nyie kama Geita Star ile nyimbo mlikuwa mmeimba maalum kwa ajili ya mtu fulani. Lakini baadaye tena mkachukua nyimbo hiyo hiyo mkakatakata maneno kutoa jina la yule mtu mkaimba kwenye tukio lingine. Kitu ambacho kwa upande wa P White aliona ni kitu ambacho sio sawa na aliamua kuachana. Lakini akaja kuambulia majibu maneno mabaya sana, maneno machafu, ana vitu vingine. Ili swala limekaaje kwako kama msanii?
Kwanza nikanushe mimi Geita Stars sipo. Toka hilo tukio limefanyika mimi nishamalizana nao.
Kwa mna sauti yako pale wewe kwenye ile nyimbo.
Sauti yangu ipo kwa sababu moja tu. Ule wimbo ni wa zamani. Tuliufanya kwa ajili ya, ilikuwa nyimbo ya msiba, tulifanya kwa ajili ya msiba wa mtu mwingine kabisa, na mimi ndo niliimba chorus. Ndio. Kwa hiyo walivyoenda studio si I don't know, mimi nilibahatika tukisikia kidogo, afu mambo mengine aga sipendi sana nihusishe na kutafuta ugomvi usio na sababu. Nilisikia kilichofanyika mule, baadaye nikasikia producer ambacho amekilalamikia yuko sawa.
Yeah, P White alikuwa amenyoka kabisa vizuri tu kwamba sio kwamba hakutaka ile nyimbo isitumike na wala kujisikia vibaya ile nyimbo kukatakatwa na kufanywa loko kama ilivyokuwa. Alichokuwa kitaki yeye ni jingo yake itumike kwa sababu ile ni professional yake. Tumesi kama jingo iko pale, wewe kama msanii ukisikia utaona kama P White amefanya kitu cha hovyo sana. Si ndio? Lakini yakaja maneno na mtafaruku mkubwa uliibuka. Sasa nataka wewe kama msanii, haijalishi kwamba ulikuwepo au haupo, ili swala wewe unalichukuliaje?
Ni uelewa tu, kwa sababu laiti kama wangelielewa hilo hata wangeomba msamaha, kwa sababu hiyo hatimiliki ya biti naitoa wapi? Sio rahisi sana kusema kwamba mimi bwana nimenunua mdundo huu ni wa kwangu officially, hautotumika sehemu yoyote ile pasipo mimi. No, producer ana haki sana. Kuanzia biti, jingo, utapoweka bila makubaliano, kwa sababu hiyo ni kazi mpya, kilichosikika ni kipya mule, ndio maana kalalamika. So ile ni tatizo, japokuwa ni tatizo la uelewa tu, na nashukuru sijaendelea kufuatilia zaidi, lakini nashukuru nilichokiona mwishoni, P White aliamua kuyaacha yapite na wale wakaendelea na mambo yao. Lakini kiufupi tu, kielimu na elimu iliyo wazi ili kuelewa ambacho kinatakiwa kufanyika. Ukikutana na producer mwingine tofauti, huwa ni shida, utapelekana pabaya, kwa sababu ana haki na sheria ipo kabisa inaruhusu hicho kitu, si ndio? Kwa hiyo anaweza kukudai hela ambayo anahisi yeye kukudai kulingana na ambacho amekisikia. Kwa hiyo kimsingi Geita Stars walikosea. Sawa, ndugu zangu walikosea, na kama wameshajifunza basi ni budi kumwambia P White samahani. Sawa. Kama wamejifunza ni budi kumwambia P White samahani, kwa sababu ina umuhimu na ulazima kabisa kumwambia samahani. Lakini pia tumshukuru Mungu, P White amekuwa na roho ya Yesu na kuwasamehe na limekuwa safi.
Sahihi. Sahihi. Lakini walikuwa Geita Star ni ndugu zako wale.
Yeah.
Unawajua vizuri. Wewe unadhani linaweza kuwa wazo la nani lile? Usiogope,
Sitaki kuwa mnafiki sana kutafuta ugomvi na watu.
Mnajuana.
Mimi ile ni wazo la Geita Stars.
Sahihi.
Yeah, wazo
Na kwa ukubwa wa Geita Star walipaswa wafanye kitu kama kile.
Hapana. Yaani ilikuwa ni moja kwa moja P White, wewe mambo vipi? Poa. Tunataka tufanye kazi. Yaani isingeshindikana. Japo sijui labda ilikuwa ni ghafla. Na kama ilikuwa ni ghafla walipaswa wapate muda wa kutoa maelezo ambayo yanaweza yakawapa nafasi ya wao kutumia ile fursa, sijui no, sio fursa, ile ombi ambalo lilikuwa linatakiwa kufanyika. Kimsingi mimi sidhani kama kuna haja ya kwa kukurupuka tu. Mimi je nikute kibao na t-shirt yako umeweka hapo pembeni, mimi sijui wala nini. Najua kabisa ni t-shirt ya kibao. Napiga hapa napiga na wewe getini. Wewe mwanangu baadaye. Sasa vipi t-shirt yangu? Lazima uniulize mzee. Kwa lazima hata kunitoa nduki lazima unitoe nduki. Kwa sababu gani? Nimechukua kitu bila idhini yako. Kwa hiyo idhini ndio jambo la msingi, na hata formula walioitumia ni formula fulani hivi ambayo ina neno atanifanya nini na hisi kiundani zaidi.
Yeah, palikuwa kuna maneno, wewe dogo tu wewe tumekupokea mjini hapa.
Ya, huwezi sasa.
Utatuambia nini?
Hayo masuala ya kwamba umempokea mtu mjini inategemeana wewe uko mji gani.
Sahihi.
Sawa? Na wewe huo mji unafanya nini? Sasa wewe uko mjini, inawezekana umekuta mjini wewe unachinja ng'ombe, afu mimi nimekuja mjini niko na ni dereva taxi. Tuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hatuwezi kupatana. Kwa hiyo nadhani kama unanielewa hata na wenyewe watanielewa pia.
Kwa kifupi ni kwamba P White alikuwa amenyooka sana.
Yuko sawa, yuko sawa. Ile ni kazi yake. Si ndio? Ile ni kazi yake. Mfano mimi nafanya biashara ya barafu, si ndio? Nikute mtu ameenda kuuza barafu, afu barafu ile Ndani kuna chumvi sio sukari. Alafu anasema amenunua kwa Apple. Hivyo unategemea ni nini?
Ya, itakuwa hapana. Anakuchafua.
Ile ni kesi nyingine ambayo pia tunaweza tukanunuana afu ikawa mambo mengine.
Sahihi.
Kwa hiyo kimsingi tushukuru amani katikati yao ilitawala.
Sahihi.
Sawa? Mmoja akaonekana mpumbavu, mwingine akaonekana mjinga. Alafu mambo mengine akaendelea, si ndio? Hivyo bali. Ona. Kwa hiyo kimsingi tunashukuru sana kwa hayo mambo pia yametokea, na pia ni elimu kwa wengine ambao kwa wajui.
Sawa sawa.
Kwa lazima pia hata wasanii tuliopo chini huku ambao tunajitafuta tujaribu kujifunza na kuelewa sanaa ni neno pana sana. Ni neno pana sana ambalo limebeba vitu vingi, matumizi ya vitu, matumizi ya kile ambacho unakifanya na kipi ufanye kwa wakati gani. Hayo mambo yote tunahitaji kuyafanya. Na nidhamu, busara na kujituma ni vitu vya msingi sana.
Just the Icon on air. Huyu ni Apple Flavour. Unaweza ukapita kwenye page zake, unaweza ukaingia YouTube ukaandika Apple Flavour, Instagram hivyo hivyo Apple Flavour, si ndio bana?
Hivyo hivyo, yes, yes.
Yes, ukapitia kazi zake ukaona anachokifanya kijana mwenzetu, akadondosha comment yako pale. Unajua comment bana, watu wanadharau comment, lakini comment ndio zinaongea.
Cha muhimu ya.
Yes, comment ndio zinatufanya tujue kwamba mashabiki zetu wanataka nini.
Yeah, ni kweli.
Tangu umetoka Geita Star sasa hivi una ngoma ngapi? Nje ya Geita Star. Umefanya ngoma ngapi mpaka sasa?
Yaani toka nimetoka au mimi na jumla ngoma ngapi?
Toka umetoka.
Toka nimetoka nimeshatoa ngoma mbili mpya.
Speed imeongezeka tofauti na ulivyokuwa kule.
Mimi mwendo wangu ni unaongezeka day after day kwa sababu kwa mfano sasa hivi, kuanzia sasa hivi hapa nina ratiba ya mwaka mzima, najua natoa ngoma gani, ngoma gani, ngoma gani. Either labda ijitokee collab tu katikati tumefanya, tumepeleka mjini, lakini na ratiba kabisa. Mungu akinipa uhai na maisha yangu kama yanaongea nitakuwepo kwenye mwaka huu, basi mpaka mwakani tutakuwa tuna jambo jipya zaidi. Yes.
Apple Flavour, unaweza kuongea na mashabiki wako.
Kimsingi mimi mashabiki nawaomba sana, bado nazidi kuwaomba wadau mbalimbali wa muziki support, kwa sababu ni jambo la msingi. Nilipo sio kwamba nimefika, bado nahitaji kufika mbali zaidi. Kwa hiyo if management au watu ambao wanaweza kuninyanyua kimuziki na kunifikisha pale ambapo pia ninastahili na ndoto zangu zinawaza, au pengine kwa kiasi chake kunifikisha, mimi naomba sana. Pia akaunti zangu kama kawaida ni Apple Flavour kuanzia YouTube, Twitter, TikTok, Insta, FB, pote mimi huko napatikana kwa jina la Apple Flavour. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, na kazi mpya inaitwa Emoji, ipo inafanya vizuri, lakini pia inahitaji support yako kimsingi. Mimi nawashukuru sana, na pia Mwenyezi Mungu atubariki, tuendelee kuishi kwa amani na tukutane zaidi kwenye mafanikio. Asante.
Yes, shout out sana kwa wenetu ambao wanaendelea kutusapoti kwa kusubscribe, kudondosha comment zao pale Maridadi Online TV. Wengine wanakuja kuliko William G Kibacha. Tunazisoma na tunazidi kuwaletea vitu vizuri. Nyuma ya kamera ni Mabula Fares na kuona na mdogo wangu hapo ambao wanahakikisha kwamba unatupata kwa uzuri kabisa. Oya, Apple Flavour, karibu sana ndugu yangu. Kimbiza, kimbiza sana eh? Pamoja sana. Ciao.